Ndugu yangu Damian, mimi nimekuita hapa kwa sababu na shida moja. Nimebanwa sana, ndiyo maana umeona nimekuambia ndugu yangu utoke huko uliko uje unisaidie. Unajua tulikwenda kupima, na baada ya mke wangu kupimwa ikaonekana ana matatizo mengi. Tukaanza kutumia madawa, tukatumia madawa, tukajaribu huku, tukajaribu huku. Ndio hapo wengine wakashauri twende hospitali kubwa, na tulipokwenda kupima hospitali kubwa ikaonekana kumbe ana matatizo mengi na alikuwa yamefika pabaya. Ikafikia hatua alivyoambiwa hayo matatizo akaparalaizi. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia hawezi kufanya chochote, yaani hawezi kufanya chochote, hawezi kula, hawezi kuamka mpaka umnyanyue, hawezi kufanya, yaani hapa shughuli zote nafanya mimi, yaani kazi zote nafanya mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuita unisaidie kitu kimoja, kwa sababu wewe kidogo umekuja muda mrefu huku South Africa, unajua vizuri na pia una njia nyingi za kupata pesa kuliko mimi. Nilikuwa naomba kama unaweza unisaidie tu ka pesa kidogo niendelee kumhudumia mke wangu, halafu sasa akipata nafuu basi mimi nitawaambia hata kule nyumbani wauze shamba wanitumie hela, kwa sababu nimebanwa, sina jinsi.
Ndugu yangu, nimekusikiliza sana. Kwanza pole.
Asante sana ndugu yangu.
Katika swala la pesa, mimi mwenyewe siko vizuri. Mimi mwenyewe nina mambo mengi ya kusolve kupitia hizo pesa. Matatizo chungu nzima. Yaani nahitaji leo kesho apatikane mtu anipe pesa nisolve matatizo yangu. Familia yangu kila kukicha matatizo. Mke wangu yuko ni ugomvi balaa, ugomvi kila kukicha. Kwa hiyo sasa tukisema kila mtu aanze kumueleza mwenzie matatizo yake, sidhani kama tutasaidiana kweli. Maana huyu ana matatizo, huyu ana matatizo, huyu ana matatizo, haiwezekani kusaidiana. Kwa hiyo kila mtu bora apambane na tatizo lake.
Sawa, najua watu hawana hela. Hii kwa kuwa ukiangalia pia pesa haziongei. Mtu anaweza akawa na mamilioni akakwambia ndani ana buku na ukashangaa. Sasa ndugu yangu, angalia matatizo nilionayo na wewe uangalie unaweza ukanisaidiaje ndugu yako.
Wewe vipi wewe? Yaani je, kama mimi nisingekuwepo ungefanya nini sasa? Pambana, pambana, utafute hizo pesa umsaidie mkeo. Yaani mimi nianze kukusaidia wewe niache kuangalia matatizo yangu? Sina muda wa kuangalia matatizo ya mtu. Kila mtu apambane na hali yake bwana.
Lakini sasa Nkoi, wewe ndugu yangu, nimekuita hapa uje unisimange au uje unisaidie, maana hayo unayoyaleta ni masimango, kwa sababu kama ulivyokuja kutafuta na mimi ndio nimekuja hivyo hivyo, nimekuja kutafuta.
Yaani iko hivi, kama nilivyokuambia, mimi hela sina. Yaani hapa nilipo hela sina. Kwa hiyo sasa wewe bwana, wewe mtoto wa kiume pambana unavyojua upate hela. Mimi hela sina. Hela nilizonazo ni za kufanya mambo yangu na mimi mambo yangu yakae sawa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ujue kabisa mke wangu akipona, yaani Mungu akimsaidia akapona, ujue kabisa nitamwambia kwamba hao marafiki zako hao niliokukuta unasema ni marafiki zako, huna marafiki pale, ni washenzi.
Ndugu yangu. Kwa hiyo ni hivi bado, yani swala la kuparalyze wewe unalichukuliaje yani? Yaani unajipa moyo kabisa kwamba akipona utamwambia. Hakuna anayeweza kupona. Yaani unachukulia hizo hizo tu, huo ugonjwa anaondoka hivi hivi, unamshuhudia, hawezi kupona. Ndio unavyojidanganya.
Sikiliza ndugu yangu, wewe sio Mungu. Nakwambia ukweli, wewe sio Mungu.
Na Mungu yupo, yupo. Na nakwambia hivi, kama Watanzania tulipona korona haijatuua, najua hata mke wangu atapona. Mimi nakwambia.
Ah, kuparalyze atapona. Basi kaa usubiri. Kaa naye ndani huko, subiri apone.
Sawa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu, haina shida. Mke wangu, nimepika kaugali haka na mboga ndogo ndogo, masamaki nimechanganya hapa, angalau na wewe upate kula, nimekuletea ule. Sasa mke wangu, angalia mazingira yenyewe, hatuna hela, tunahangaika. Hivi nimepika huko mpaka nimeungua kwa sababu ya kukutengenezea ka chakula ule, na wewe hautaki. Sasa nitafanyaje jamani? Ukikaa hivyo hauli, kanazidi kukauka. Kaugali kenyewe haka nimepika ni kagumu, katakuwa kama jiwe. Naomba tu ule mke wangu. Sijui nitafanyaje jamani, si majanga haya. Basi sasa ngoja nikuwekee kwenye lidude lile la kuchemshia, utakula basi baadaye.
Wewe dogo, unajua yani katika watu ambao wananivuruga hizi siku za usoni na wanafanya maisha yangu yanakuwa ya stress, wewe ni mmoja wapo. Hivi kwa nini kodi yangu hutaki kunipa?
Ndugu yangu, unajua nashangaa unavyopiga domo sana wakati mimi ndio nimekuita hapa. Iko hivi ndugu yangu, unajua kiukweli nakosa nafasi ya kwenda kutafuta hela kwa sababu mazingira kama nilivyokuambia, mke wangu anaumwa sana. Yaani muda wote anakuwa amelala tu, inabidi umlishe, ufanye kila kitu. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hali ni ngumu na wewe ndio unazidi kunisonga, kila dakika nataka kodi, kila dakika nataka kodi. Nikaona sio vibaya kama nikafanya hivi. Hii kamera bwana tulinunua kama randi 5,000 hivi au 8,000. Kwa hiyo nikaona bora nikupe hiki kikamera ukate hiyo kodi ya miezi 3, kwa sababu ni kikamera kizuri sana, kinaitwa Fujifilm.
Fuji nini?
Fujifilm. Kwa hiyo hii Fujifilm bwana ni kamera moja kali sana, inapiga picha nzuri. Kwa hiyo ni bora wewe uchukue hii alafu ukate miezi 3. Unaonaje ndugu yangu?
Hebu tuione kwanza kamera. Aha. Ah, hello. Ah, bwana mdogo, kwa kweli mimi niseme nashukuru.
Sasa mkono wa nini kabla tujakubaliana?
Nashukuru kwa fadhila, maana sasa hivi nikiwa nikitoka bwana, pengine nitakuwa nachukua na mimi matukio. Umeona bwana. Nashukuru sana kwa fadhila kwa mara nyingine tena.
Lakini hatujakubaliana bado. Na mkono lenyewe gumu lina makaka hilo. Tukubaliane kwanza hiyo kamera. Unakata miezi 3 ya kodi.
Ebo. Ati nini? Yaani wewe kumbe wewe ni mshenzi wewe do. Ebo? Ati nini? Kumbe wewe dogo ni mshenzi wewe. Yaani kodi yangu ya miezi kodi ya jengo langu unafananisha na hiki kikopo chako cha kuchambia mavi? Ah, we dogo, shika adabu yako kuanzia huu muda. Dogo, nahitaji kodi yangu. Dogo, nahitaji kodi yangu. Sitaki masiara.
Unanipa hiki kikopo unafanisha na kodi yangu, si ndio?
Najua, nisikilize kwanza, hebu ongea vizuri, kuwa na vituo vikubwa ili nijue na mimi kuongea naanzia wapi. Sasa unabananisha hapo hapo, unataka kodi, mara kakopo ka kuchambia. Sasa mi naelewa nini? Hebu nyoosha maelezo. Nimekuambia hiyo kamera ni ya thamani sana kiasi kwamba utaiuza hela nyingi. Ndiyo maana nikasema ukate kodi yako ya miezi 3.
Wewe dogo unitambui vizuri mimi naona.
Nakutambua wewe, kwa nini sikutambui?
Dogo umefikia mbali sasa. Mpaka hapa napoongea haya yote ni kwamba hii kamera si kwamba nakurudishia. Naichukua, lakini hapo hapo ubaki ukitambua kwamba kodi yangu ya miezi mitatu nahitaji. Bwana mdogo, sina muda tena wa mchezo, nimechafukwa. Yaani haya ninavyokuacha hapa ni kwamba nakuhesabia masaa. Nakuhesabia masaa yanavyohesabika, nikirudi sitorudi kwa wema tena, nimechafukwa. Wewe kumbe ni mshenzi wa tabia. Ndio maana umejaajaa tu namna hii, umefutuka, unakaa tu ndani, mwanaume mzima. Wanaume wenzako tunafanya kazi mjini, wewe umekaa tu unanipeana. Bwana mdogo, nimechafukwa muda huu. Nikirudi sitorudi kwa wema, naondoka, lakini kaa ukijua sitorudi kwa wema, nahitaji kodi yangu.
Sawa sawa, nimekuelewa ndugu yangu, wewe nenda tu, lakini nilichosema ndio hicho na tumemalizana.
Mshenzi mkubwa wewe. Mbula.
Karibu ndugu yangu,
Asante.
naona umekuja leo bila hata kulalamika. Umeamua tu uje unisalimie. Huo ndio undugu sasa.
Yeah. Nimeamua nije mwenyewe kwa sababu nimekaa nimefikiria hili swala, mwisho wa siku nikapata solution. Ufanye nini ili mradi uepukane na haya manyanyaso ya kuombaomba. Nikaona hili wazo litakusaidia ndugu yangu. Na wazo lenyewe ni hivi. Kwanza ngoja nikuulize, huyu mwanamke wewe umemuoa kwa ndoa?
Kwa kweli sijamuoa kwa ndoa, lakini tumekaa miaka mingi sana kiasi kwamba amekuwa akinisaidia, nikimsaidia, tunaenda kwao nyumbani kwao kule, tunarudi, tunaenda kwetu. Kwa hiyo tumekuwa ni zaidi hata ya mke na mume.
Hilo ndo nilikuwa nataka kulijua, la muhimu zaidi. Sasa kama mwanamke hujamuoa kwa ndoa, bado unamng'ang'ania wa nini na wakati tayari kashalemaa kwa hawezi kufanya lolote, amekaa ndani? Unamng'ang'ania wa nini na mwanamke hukumuoa kwa ndoa? Kwamba labda wewe sasa mmeaidiana kwamba wewe, mimi na wewe ni kufa na kuzikana. Kwa hiyo unaweza ukamwacha tu wewe ukaendelea na mambo yako mengine, sio mpaka umng'ang'anie. Atakufikisha wapi?
Sikiliza kwanza wewe kijana, kumbuka mke wangu hajawa kitumbua wala maandazi kwamba ameharibika. Kuwa na adabu. Ndiyo maana mimi naonaka tukija wewe ni matatizo.
Sina maana mbaya, ila ninachokwambia ni ukweli kabisa. Ndugu yangu nisikilize.
Hapa South Africa maisha magumu, South maisha magumu. Ukiendelea kukaa na mtu wa namna hii, unakaa naye mtu wa namna hii, unamng'ang'ania mtu hawezi kufanya lolote, amekaa ndani. Hawezi kusema labda wewe ukatoka ukatafute 200 300, naye anyanyuke akatafute 200 300, anashinda amelala tu ndani. Ndugu yangu utafilisika. Alafu si unaona kwanza hata wewe mwenyewe kutoka huwezi, kwa sababu utamwachaje mtu amelala hivyo? Kutoka kwenda ukatafute hela huwezi. Kwa hiyo muache, changamka. Wanawake wamejaa kibao huko mitaani, wanawake wa kueleweka, mwanamke ana drive namna hii, anakuchungulia tu kwenye kioo hivi. Tafuta wanawake kama hao ndugu yangu, achana na huyu. Hata kupeleka wapi?
Sikiliza kwanza, sio unaongea ongea tu kama likiwavi. Umetoka huko ulikotoka, umenyanyua makongoro yako marefu kama twiga, unakuja kunitukana, mara mke wangu kaharibika, imekwenda mbali zaidi, mbali, unasema mke wangu ni muache. Mbona unakuwa na roho mbaya sana? Yaani we kijana, hivi kweli mkija huku ndio mnabadilika, roho zenu zinakuwa kama sijui ni mashetani. Kweli kijana, unadiriki kusema kabisa ni muache mke wangu kisa eti anaumwa.
Alafu kumbe na wewe ndo miongoni mwa wale watu ambao ulidanganywa danganywa tu kwamba uje Sauzi kutumiwa tumiwa visenti nini, basi ukaona chimbo si ndo hili, ukajua ukifika tu hapa basi mafanikio haya hapa. Kwa nini watu mnakuwa mfuati historia? Wewe unatokea Tanzania lakini unashindwa kufuata ile historia. Kuna wale wenzenu wawili waliokujaga kipindi hicho, walipigwa hapa South Africa mpaka leo hawajulikani wamepotelea wapi. Sasa tena wewe shukuru Mungu una survive.
Kumbuka huyo mwanamke nimetoka naye mbali, kanisaidia wakati yeye ametangulia huko, anakuja kutafuta hela, mimi niko Tanzania, ananitumia mara 200, mara 300, ananisaidia mpaka kanipa nauli nikaja huku. Sasa leo nianze kusema tena huyu mwanamke hafai, nitakuwa mimi ndio sifai. Sasa cha kukwambia tu, naomba uachane na hizo habari. Kwa hivyo haiwezekani, yani siwezi kumtema mke wangu mimi.
Sasa wewe jifanye tu unamng'ang'ania. Akifa wewe humo ndani, unatoka unakimbia kimbia, una msaada na kusafirisha mwili kutoka hapa South Africa mpaka Tanzania huko ni zaidi ya milioni 10. Sasa wewe jifanye utaki kufuata ushauri wangu, jifanye kupe kwamba unamganda, unampenda sana, utakuja kunikumbuka ndugu yangu.
Haina shida, wewe nenda tu. Ndio ndugu yangu, karibu. Ndugu yangu, naona umekuja, haujaja na mapolisi huko ndugu yangu.
Bwana mkubwa. Naona masaa ambayo uliahidi yamepita sasa. Kodi yangu iko wapi?
Sasa ndugu yangu, kijana mwenzangu, mimi najua kabisa wote tumetoka Tanzania, wote tulikuwa tunapambana. Wewe umefanikiwa huku, sasa imekuwa shida. Wewe ndio wa kunisaidia mimi. Angalia mke wangu anaumwa ndani, ni mwezi wa pili sasa, tunahangaika tu, sielewi chochote. Kwa nini usiwe wa kwanza kunisaidia? Angalau kanivutia vutia ka muda kwamba atalipa hiyo kodi. Nivumilie basi ndugu yangu.
Yaani katika vitu ambavyo huwa najuta, na nimekuwa nikiwaambia hata wafanyakazi wenzangu kwamba najuta, najuta, najuta kuwa na wapangaji ambao ni trouble. Wewe bwana mdogo. Hivi kwa nini yaani unakuwa ueleweki hivi? Yaani kodi yangu kila siku nakuja kukukumbusha, hutaki kunilipa, si ndio?
Ndugu yangu, sio kwamba nimeshindwa kulipa kodi. Kitu kinachosumbua hapa ni kwamba sina nafasi ya kutoka kwenda kutafuta hela. Muda wote nakuwa namuuguza mke wangu huko ndani. Kwa hiyo nakuwa napata shida, ni kichwa changu kinakuwa obvious. Naangalia pia na mazingira. Hebu jaribu kujiuliza jambo moja. Mtu nina mgonjwa ndani, yani natokaje kwenda kutafuta hizo hela?
Si uwe mvumilivu tu, uwe na roho ya Mungu siku moja moja basi.
Hivi wewe bwana mdogo, hivi una idea yoyote kwamba hapa South una bahati kiasi gani kuwa na mwenye nyumba walau tu ambaye unakaa humu ndani unapitisha siku mbili bila kodi? Yaani wenye nyumba wa South, hapa nikupange jambo moja bwana mdogo. Wenye nyumba wa South, hakuna mwenye nyumba ambaye unaweza kupata slope, mteremko. Si unanielewa vizuri? Ambaye unaweza kupata mteremko wa design hii wa kuteremka. Mtoto wa kiume unakaa nyumba ya mwanaume mwenzio, hutaki kulipa kodi, afu unaona mke ndani unasema unadai kuwa anaumwa au umeweka msukule mwenzetu mkeo.
Yaani mimi mke wangu anaumwa, kweli anaumwa sana, na hakuna jinsi ya kufanya. Cha msingi tu wewe nipe hata kawiki kamoja tu.
Bwana mdogo, bwana mdogo. Bwana mdogo, bwana mdogo. Hapa nikwambie tu jambo moja. Nilikupa masaa 24, sasa hivi unaniambia tena nikupe wiki. Yaani katika vitu ambavyo sitaji kuvisikia ni hivyo. Wewe bwana we. Wewe bwana we. Hii wiki ambayo umeahidi ikipita, hapa nikwambie tu jambo moja, hapa nilike jambo moja sawa bwana mdogo. Hii nyumba navunja. Hii si ya kwangu, nimejenga mimi. Navunja hii nyumba, nachukua kila kitu kilicho ndani kuanzia wewe na vyote vilivyobaki. Tunaelewana?
Hapo ndugu yangu utakuwa kidogo huna akili au umevuta bangi. Nyumba yako mwenyewe unaenda kuibomoa, unasema kwamba unavunja, alafu uchukue vitu vilivyoko ndani humo hata 3,000 haifiki. Utachukua utamuuzia nani? Cha msingi wewe nivumilie.
Sasa ni hivi bwana mdogo. Bwana mdogo.
Ndio, ndio.
Kama taarifa zangu hujapewa, uliza.
Ndio, unanibonyeza, tulia kwanza. Unanibonyeza. Sasa mbona unanibonyeza bonyeza?
Laiti kama haya mambo ambayo unasema hii gharama nilitumia humu ndani ungekuwa unaimudu, usingekuja kupanga ndani kwangu. Uliza Filipi nzima ile watakwambia mimi ni nani. Sasa ni hivi, wiki hii ikipita nakuja kuchukua kila kitu, naita wagaigai wote. Sasa kama hujawahi kukaa Filipi, sasa nikwambie tu, nenda Filipi kaulize pale. Skankuda Mkwala ni nani?
Sawa, hao wote sitaki kuwajua mimi.
Watakwambia pale ni nani.
Cha msingi wewe nivumilie nikutafutie kodi yako. Sio unanibonyeza bonyeza kama nanasi.
Mshenzi mmoja, mwangalie mfupi. Nahitaji kodi baada ya wiki. Umejaa namna hii, unanipea nafu una mke ndani, unataka kulipa kodi za watu.
Ndio nilishakwambia matani ya kuniambia mimi nimenenepeana siyataki. Tambua huu ni mwili wangu, na we ungetaka ungenenepa tu. We nenda huko bwana.
Bwana mdogo, nataka kodi yangu.
Sawa, nitakupa kodi yako, we si uende tu.
Nahitaji kodi baada ya wiki. Umejaa namna hii, unanipea nafu una mke ndani, unataka kulipa kodi za watu. Wewe bwana mdogo wewe. Tena ukome, ushike adabu yako kuanzia hii leo.
Sawa,
Usio unajibishana, hujajenga nyumba, unajibishana na nyumba yako una.
ndo uondoke sasa, unaongea sana bwana.
Hii wiki ikipita bwana mdogo, utakachokipata utakiona tu. Sio unanipeana tu ndani unakaa mtoto wa kiume.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Vipi wewe?
Mijitu mingine kama mipumbavu tu. Na uhakikishe huo mlango unaufunga wa geti, wakija wezi nitasema wameiba. Ndugu yangu bwana, mimi sichoki kwa sababu anayetafuta huwa hachoki. Na najua uzuri huwa nikikuita unakuja. Najua kabisa leo hatuwezi kushindwana kwa sababu haya ndiyo mambo yako. Sasa ndugu yangu bwana, kwanza nivumilie. Mimi ujue nina matatizo. Na siku zote wanasema Waswahili, mficha uchi hazai. Na tatizo ukilificha ni kama moto. Moshi tu utatoka tu, watu watajua yule yule ana matatizo. Sasa ndugu yangu, leo nimeona bora nikuuzie tu hata hili li kompyuta. Ni lizuri sana lili kompyuta kwa sababu kwanza lina tachi. Alafu hili ukiliweka nyumbani kwako, hebu liangalie kwanza, utaonekana wewe ndio wa pekee. Yaani utaonekana peke yako ndo na kompyuta zuri utaonekana peke yako ndio na kompyuta zuri kweli kweli, sauzi nzima hakuna kama hilo.
Kumbe ina kamera bwana.
Yaani hilo liko fulu masinondo.
Hii sasa ndio niliyokuwa naitaka.
Yaani nikwambie ndugu yangu,
Yaani hapa Waswahili wanasema umecheza.
Na nimecheza tana tana kweli yani.
Safi, yani hapa umecheza kweli.
Sasa bwana, hili kompyuta bwana, mke wangu aliniambiaga alilinunua kipindi kile anaingia ingia mishahara yake ya kwanza akanunua. Mishahara hii miwili ndio akanunua hili kompyuta. Alilinunua randi ngapi? Alisema hela ya huku randi 5,000, kama 800,000 hivi hela ya Tanzania. Sasa nikasema kwa sababu iko hivyo na sisi tuna matatizo, basi we ndugu yangu unifanyie mpango hata wa randi ngapi, hata randi 2,000 tu au 3,000.
Hapo ndugu yangu umeanza vizuri kabisa. Umeanza vizuri, tunacheka kabisa. Ila hapa sasa ndo penye utata. Randi 5,000. Randi 5,000.
Ndio, mbona kidogo tu hiyo itatusukuma sukuma hapa.
Ah, hapana. Mimi bwana nakupa randi 1,000.
Ndugu yangu, yaani randi 1,000 kweli jamani. Hii kompyuta hili ni likubwa, unagusa tu linajipa. Sasa wewe unataka tena uchukue kwa randi 1,000. Sasa randi 1,000 ndugu yangu, mbona ndogo sana? Ongeza ongeza basi.
Kiukweli naipenda hii, lakini mimi uwezo wangu bwana ni randi 1,000. Randi 5,000 hapo mimi hapo kwa kweli hapana.
Sawa ndugu yangu, mimi nakubali, nitafanyaje? Kwa sababu kwanza nina matatizo, sijui hata uelekeo wangu ukoje. Mke wangu ndio hivyo tena, haelewi mbele yake wapi, nyuma yake wapi. Takubali tu hiyo randi 1,000.
Hapo sasa ndo umezidi kucheza zaidi sasa. Hapo umecheza zaidi.
Basi kama unayo hapo nipe kabisa ndugu yangu.
Hakuna biashara ya namna hiyo. Yaani hamna biashara ya namna hiyo. Kwamba nikupe hela sasa hivi. Biashara tu ya mkononi hivi nikupe hela sasa hivi. Hapa lazima nikalicheki, nione je linafanya kazi.
Sasa kama haliwaki, kwani umeliweka kwenye moto? Ukiliweka kwenye moto tu hilo linajipa, halina shida yoyote.
Oh, basi ngoja nikaone hayo unayozungumza kwamba nikiweka kwenye limoto inajipa. Ngoja nikathibitishe mwenyewe. Alafu kama iko vizuri basi hamna shida, mimi nakuletea randi yako. Maana wabongo bwana nyinyi wanawajua nyinyi wajanja wajanja sana. Tena hakuna kitu kibaya kama mtu anapokuuzia kitu wakati ana matatizo. Naweza akakuuzia hata sabuni akakwambia simu ili mradi akatatue matatizo yake.
Sawa ndugu yangu, nitafanyaje sasa? Na wewe ndio umesema, kwa sababu hata nikikataa kukuuzia wewe nitamuuzia nani? Naogopa kwa mfano ukitoka na haya madude, ujue huku sio Tanzania. Ukitoka na hili dude umelibebelea tu mkononi, unaenda kutafuta mteja. Kutoka hili sisi hata hapo mbele hufiki, wanakukamata, wanachukua, wanawaitaga matoti matoti, sijui toti. Huku ndo wanakuwa hivi, wanakuja na bunduki ili wakukamate wachukue hata andazi. Sasa mtu anakuja na bunduki eti anataka umpe hata andazi. Jamani,
Ona basi sawa, kwa kuwa umeamua kuniita na kunionyesha kitu nilichokipenda kama hivi, mimi nashukuru.
sawa
Haya ndo mambo ya kuitana na kupeana vitu kama hivi. Ngoja mimi nikalikague afu nakuletea pesa yako.
sawa ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Basi haya bwana, baadaye nitaona tunafanyaje.
Sawa ndugu yangu.
Haya.
Wewe utakuja tu ukiwa sawa, mimi nitakusikilizia.
Ndugu yangu, samahani nguku, unajua yani nashukuru kwanza vile ulivyonipa kazi hapa kwenye ofisi yako, kwa sababu Watanzania tunasaidiana. Sema nkuku, unajua ni muda mrefu mke wangu anaumwa, ingawa nimefanya kazi wiki moja.
Sasa kama mke wako anaumwa, hapa ni hospitali au ndio umekosea njia?
Sijasema hapa ni hospitali.
Ila una maana gani?
Nilikuwa naomba kwamba unisaidie hata robo ya mshahara niende nimpeleke hospitali.
Umeanza. Hapa South Africa clinic si bure lakini. Au unafikiri kwamba tuko Tanzania kwamba mimi sifahamu kila kitu? Sikia nikwambie. Mimi wa Tanzania nawajua nyinyi ni wavivu. Najua kabisa. Hambebeki. Umekuja hapo na lialia nimekupa kazi, lakini sasa hivi unaanza kuikimbia. Wewe uniambie kwamba kama hutaki kazi, nitafute mtu mwingine aendelee na majukumu yako ambayo ulikuwa ukiyafanya.
Hapana, sijamaanisha hivyo ndugu yangu. Nilikuwa naomba tu jambo moja, kwamba kwa sababu mke wangu yuko vibaya, anaumwa sana, unijalie tu hata ka shilingi ngapi nikampeleke hospitali.
Na ndio tena kukwambia. Kliniki, hospitali zote hapa South Africa ni bure. Sasa hiyo hela unaitaka nini? Halafu hata kazi yenyewe haujamaliza hata wiki. Katika wiki umefanya kazi siku ngapi? Si siku mbili. Sasa unataka hela ya wiki ya nini? Mbona unatafuta mimi ubaya lakini ndugu yako? Kwa mnakuwa hivyo lakini.
Kuku, nisaidie tu, mke wangu anaumwa, mimi nitalipa basi. Sasa nkuku yangu, hii shilingi ngapi? Hii si randi 10.
Sasa unataka kuniambia kwamba unapokuwa unaomba msaada kuna limitation. Kuna limitation ya msaada unaotaka. Yaani kuna limitation yako kwamba unataka usaidiwe kiasi gani. Sisi tunapokea msaada wote ambao unaokuja.
Sasa nkuku ndio randi 10.
Mimi
Randi 10 nyumbani si kama buku tu.
sasa wewe unataka nini rafiki yangu wewe? Hiyo hapa mimi najua itakutosha kumfikisha wewe mke wako hospitalini kama nauli, kwa sababu ninachojua na narudia tena kukuambia hapa hospitali ni bure. Ni bure.
Kuku, ngoja nikwambie jambo, wewe ni binadamu. Kama unanisaidia nisaidie vya kueleweka ndugu yangu. Kama hutaki niambie.
Okay, nirudishie ile randi 10 yako. Sio naidharau.
Hapana, sijasema hivyo nkuku.
Sasa sikiliza sasa. Leo ni siku ya mwisho. Kama kesho auto report hapa, basi usije tena. Nitafuta mtu mwingine atakava majukumu yako, kwa sababu kila siku nakuja na sababu. Reason hii, reason hii. Kimeenda kimerudi. Sasa hivi haya majukumu ndio ningetakiwa kuyafanya, lakini mimi nimekuta bosi wako mimi nafanya sasa hivi. Sasa hivi naona ningetakiwa nije nikukute unafanya majukumu, niulize vitu gani vimeuzwa, vitu gani vimepunguka. Haupo, uko busy na mwanamke. Alafu kilicho kutuma kuja South Africa unakuja kuoa, kutafuta tafuta wanawake. Kwa nini? Hebu naomba ufutike hapa sasa kuona.
Kuku, basi sawa, nashukuru.
Nitaichukua tena hela yenyewe. Ah, nenda sasa.
Hapana ndugu yangu, sawa.
Nenda, ondoka, ondoka, ondoka. Mwasukuma mtu unakuja South Africa. Msukuma South Africa. Wapi na wapi lakini?
Sasa ndugu yangu, naomba unisikilize vizuri. Nimekutoa huko ni kwako ndani huko ili wasisikie maongezi yetu, kwa sababu haya ni maongezi ya kiume. Unajua kukaa unamsumbua mtu mzima na ndevu zake sio vizuri. Angalia, nimetembea kwa mguu toka nyumbani na kufuata wewe, uje angalau unipe hiyo pesa basi. Kama li kompyuta bado tu hujalijaribu. Niambie sasa tunafanyaje?
Yaani wewe ndugu yangu wewe sijui upoje yani. Haya mambo yetu mimi na wewe tunaongea tukiwa peke yetu, lakini sasa matokeo yake tunaanza kufuatana fuatana nyumbani. Unanifuata ndani huko, mimi nimetulia nafanya mambo yangu, unanifuata ndani huko. Unataka mke wangu mimi anionaje sasa?
Sikiliza ndugu yangu, mimi sijasema nataka kuoneje, kwani we video? Mimi ambacho nimekuja hapa kwa heshima yako nikakutoa huko ndani tuje tuongelee hapa.
Wewe uliniambia toka jana kwamba uliniambia utaleta hela. Sasa nashangaa umesijui umeenda umelijaribu hilo limashine alafu hela hutaki kuleta.
Nisikilize basi, hiyo mashine yako mimi bado sijaijaribu. Ila sasa nikisha litest na nikaona kwamba linafanya kazi vizuri, basi mimi na wewe tutamalizana.
Lakini ndugu yangu, unajua kwamba mimi na mgonjwa, si ndio hivyo?
Najua. Na wewe unataka msaada?
Ndio.
Sasa subiri, mimi nitakusaidia.
Ndugu yangu, unachokifanya sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu uliniambia kwamba unakwenda kulijaribu alafu unipe hela. Sasa imeshaanza kuwa tena mastori, unanipelemba pelemba tu, mara twende huku, mara twende huku. Kwani nimekuwa ya moto bendi mimi mpaka unipelembe? Hebu naomba unifanyie mpango nipate hela nikaendelee kumtibia shemeji yako, anaumwa vibaya mno.
Sawa, mimi nitalijaribu lakini sio sasa hivi. Sasa hivi bado nina mambo mengine ya kufanya. Nitalijaribu alafu kama linafanya kazi tutamalizana ndugu yangu kama tulivyokubaliana. Lakini sio kwa mtindo huu sasa wa kufuatana fuatana hivyo, inakuwa sio sasa. Au uniamini, kama uniamini nikurudishie basi uende.
Ndugu yangu, sijamaanisha hivyo. Mimi nimemaanisha tu kwamba kama uko vizuri basi unipe hata nusu wakati unaliangalia.
Siwezi nikafanya biashara kama hiyo ya kukupa kwanza afu nyingine nikamalizia. Je, kama ni bovu?
Ndugu yangu, nina mitihani sana. Tambua nimetoka kwa mkuu. Sasa fanya kitu kimoja ndugu yangu, nipe basi hata nauli tu nikapande gari hapo nirudi.
Rafiki yangu wewe, rafiki yangu unazingua. Wewe nenda tu. Mimi nitafanya kama tulivyokubaliana na kama itakuwa vizuri mimi nitakuja nitakuletea hela yako.
Sawa basi, jitahidi basi angalau hata ikifika hata kesho asubuhi uniletee basi hiyo hela. Mbona inakuwa kama mtihani ndugu yangu?
Haya, sawa, nenda.
Sawa ndugu yangu.
Yaani afadhali nimekukuta. Afadhali nimekukuta.
Sasa mbona tena umekuja na hili kompyuta hapa?
Hebu shika kwanza hili ndugu lako. Shika hilo. Yaani na unajua kwa nini mimi nimevaa hivi?
Ngoja kwanza ndugu yangu. Mimi najua mimi najua hivi. Mimi nachojua unavaaga hivyo kwa sababu wewe upendi. Yaani wewe ni mchafu mchafu. Ndio maana unapendaga kuvaa nguo hizo hizo. Sasa jambo jingine jambo gani? Alafu umekuja moto, umekuja kama vile umechochewa au umelewa.
Sasa naona hujajua kwa nini nimevaa hivi. Mimi nimevaa hivi ili ukumbuke vizuri ile siku uliyokuwa unapanga mipango yako ya kunitapeli.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu vingine vinaleta mambo ya ajabu. Hebu angalia, mimi nimekupa kompyuta ukasema kwamba oh, sikupi pesa mpaka nikaiangalie, nikaunganishe na mamoto. Sasa hujaniletea jibu, nimekuja kule bwana, nipe basi hizo hela kama umeshaliweka na mamoto. Ukasema sijaliweka kwenye moto bado, nikiliweka kwenye moto nikaliona takupa hela. Sasa saizi unakuja kama umechochewa, unakuja kama ngili matope imekimbizwa.
Yaani wewe kwa hiyo ukakaa ukafikiria ukaona sasa wale watu wote waliopo hapa ukaona ngoja ni mtapeli Bwana Damiani. Sasa mimi sitapeliki. Yaani wewe ni wakuniuzia mimi box hiyo.
Ndugu yangu, kwa hiyo umerudishia boksi langu, kwani lina tatizo gani?
Mimi unaniuzia vitu vibovu, vitu haviwaki. Tena shukuru umeniuzia mimi nikaona huyu mshikaji.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haliwaki kwamba umeliweka kwenye moto ukaona haliwaki.
Bovu hilo haliwaki.
Sikiliza nikwambie kitu Damian. Unajua Uswahili sio mzuri. Wewe ulikaa hapa vizuri ukasema naenda kulijaribu. Na nilitaka kukuambia tulijaribu hapa hapa unipe hizo hela. Kumbe wakati mwingine tu unakuwa unanizunguka, sijui hela huna, sijui hutaki kunisaidia. Basi kama hutaki basi mimi najua hili mashine nzuri kabisa tunatumiaga na mke wangu ndani humo.
Mnatumia ndani.
Naitumia na mke wangu ni zima ni, yani hii ni chombo ya fundi ukae ukijua.
Na kweli nimeenda kuiangalia. Hiyo chombo ya fundi nimeiweka, nimeiangalia na ndio maana saa hizi nimeshairudisha. Yaani nimesharidhika kuiangalia. Ndio maana nimeirudisha.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mwizi. Maana yake nataka kukuibia, si ndio hivyo?
Ndio maana yake, je, mimi ningetoa hela sasa unafikiri ingekuwaje?
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe sio mnunuaji, nimeshakuona. Na wewe hapo, wewe ndugu yangu wewe, watu wa huku wameshakuharibu.
Wewe sio mnunuaji kabisa wa vitu. Mimi nimekuangalia tu haraka haraka, nimeliona hilo.
Oh.
Cha kufanya bora wewe ndugu yangu uendelee tu na shughuli zako. Kiukweli umenikera sana.
Basi mimi bwana nataka tu nikwambie kwamba hii tabia uliyoifanya, jifanye kama uelewi kwamba umeniuzia kitu kibovu. Ila hili swala ungelifanya kwa watu wengine, saizi wangekuwa washakushuti.
Hii
Kitendo cha kumuuzia mtu kibovu, kitu kibovu na kuja kufanya vurugu nyumbani na mke wangu yupo pale unafanya vurugu, saizi ungekuwa ushashutiwa.
ndugu yangu, yaani kuja nyumbani kwako kutaka kujua mwafaka wa jambo letu, nimekuja kufanya fujo. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Na hizi sasa ungenielewa endapo na mimi ningekuja na bastola kukushuti, na hapo ungenielewa nazungumza nini.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekupembeleza sana, njoo ununue Fuji Film, hutaki. Sijui nisaidie hela nimsaidie mke wangu ambaye ulikuwa unapiga naye story wa kufa na kuzikana, hutaki. Ninakupa kompyuta hii, mara unanisumbua, hutaki. Sasa sikiliza, kinachofuata kwangu ndugu yangu na kutema.
Sawa, niteme. Ila mimi nakwambia ukiendelea na utaratibu huu, mimi nitakuja kuzoa ubongo.
Kama utazoa udongo sawa, lakini ubongo huzoi, kwa sababu mimi mwaminifu.
Haya. Mimi naenda.
Majitu mengine bwana. Wewe, mimi nimehangaika huko, nimesema ndugu yangu ngoja nimtafutie hata li kompyuta basi, nikimpa hata nipa hela nimsaidie mke wangu. Mbona alipokuwa mzima mlikuwa mnamuomba hela mpaka ya nauli, mnaomba hela mpaka ya bangwati anawapa, afu sasa hivi mnaanza kuleta ujinga eti hamtaki kumsaidia.